Ni kwamba hifadhi hii inayoitwa Makame WMA mwanzo wake ilikuwa haitwi Makame WMA, na mpaka hata leo document wanazozitumia kwenye sehemu mbalimbali ni Indema, Indema WMA. Maana ya Indema ni hali ya mwanzo kwa maana ya Ilikiushi, Ilikiushi Boro. Ndee ni Ndedo, Ma ni Makame. Vijiji vitatu ndio vilivyoanzisha hifadhi ya Indema WMA. Na hata kwenye kikao cha mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makongoro, afisa misitu wa wilaya Kiteto, dada mmoja hivi, alisimama akasema yeye ndio aliyewahamasisha vijiji vitatu vikaanzisha hifadhi hii ambayo dokumenti zao zimefuatiliwa, wamekwenda mpaka madiwani wakapitisha. Na bahati nzuri hizi hifadhi hazisajiliwi na ni ngazi ya taifa, zinasajiliwa wilayani, ila ile nakala inapotumwa wizarani, inapotumwa kwenye kijiji kwamba msitu wenu umesajiliwa, ndio nakala inayopelekwa maliasili, idara ya misitu. Na ni baada ya tunaangalia tangazo la Indema WMA ambalo tulilipata mwezi wa 10 mwaka 2012. Ni baada ya kuulinda msitu kutoka mwaka 2009 hadi 2012, miaka mitatu. Lakini wakati huo sisi tunaendelea kulima, na sheria inasema msitu ukishalindwa miaka mitatu, wakati unatangazwa kwenye gazeti la serikali, ndani yake kusiwe na watu wanaofanya shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo sisi tulipokuwa tunaendelea kulima, ina maana hatukuwa ndani ya msitu wa Indema, tulikuwa nje. Ndio maana tulikuwa tunaendelea na shughuli zetu za kilimo. Na Ngabolo ndio walikotukuta sisi, ndio wakaanza kututimua wakitumia hati za Indema. Wakati huo wakabadili jina sasa kujiita Makame WMA. Na kuna watu waliokamatwa akiwemo Hashim Salim, wakashtakiwa kwamba wamevamia Makame WMA. Lakini baada ya kuweka mwanasheria ikaonekana hati za Makame WMA hazikuwepo, ikabidi wafute kesi ile, wakaianzisha upya wakitumia hati za Indema. Na hata kesi inayoendelea sasa hivi mahakamani wanatumia hati za Indema. Na sisi tumefuata mpaka wizarani, tumekuta hati za Indema ziko kule. Kamishna wa ardhi mkoa wa Manyara, mwaka juzi alivyokuja naibu waziri wa ardhi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, mimi nilikuwa kwa Manyara, tulienda naye. Tumefika pale, kamishna wa ardhi wa mkoa wa Manyara akatamka. Kwa maana Makame WMA ni jina linalotumika baada ya kuongeza vijiji vingapi? Viwili, katikati na Ngabolo. Lakini tangazo lao halina vijiji hivyo. Tangazo la Indema la mwaka 2012 lina vijiji vitatu, Ilkiushi, Ndedo na Makame. Katikati imewekwa pale kama ni kijiji chenye matumizi bora ya ardhi, lakini sio hifadhi. Ngabolo haipo kabisa, na nakala ile tangazo tunalo hata hapa. Kwa hiyo mwaka 2018 tulipoanza kulalamika kwamba kwa nini mnakuja kututoa wakati si hatukuwemo kwenye hifadhi yenu, waliokuwa wanatupiga ni maaskari, sio migambo wa hifadhi, wakati sheria ya hifadhi inatakiwa ilindwe na migambo wake. Lakini wao walijiona watumie askari ambao wana nguvu zaidi, na ndio waliokuwa wanasimamia hata mashamba ya wakulima kuchungwa na mifugo. Kwa mfano, kuna bwana mmoja anaitwa Logo, eka zake 190 mahindi yaliyokuwa yanabeba, askari wamesimama na silaha, ng'ombe zinachunga. Tanzania hii inasikitisha sana. Mpaka leo bwana amerudi maskini, trekta yake ameipaki kwenye mawe.
Baadhi ya miaka kama mitano umetukatisha ushuru pale. Hii hifadhi ilikuwa wapi ndani ya haya maeneo wakati mpaka hao wakulima wanalima, alafu mpaka baadaye wakakubaliana wakawa wanakatisha ushuru? Ni nini walichokubaliana nacho mpaka wana wanatukatisha ushuru sisi? Bwana, ile maeneo ilikuwa ni eneo la hifadhi. Hivi hifadhi na sisi basi sasa tueleweke. Ni sisi hifadhi ilikuwemo au ni wakulima walikuwa ndani ya yale maeneo? Na kama ni wakulima walikuwa ndani ya maeneo, hifadhi ilikuwemo? Na kwa nini kijiji basi husika kitutambua sisi kama wakulima na wao wanatukatisha ushuru? Nini tulichokubaliana nao sisi?
Ninarudisha malalamiko yangu kwamba hata halmashauri ya wilaya ya Kiteto imehusika kuhujumu wananchi wa kijiji cha Ndaleta, kwa sababu malalamiko walikuwa nayo hawakuyapatia ufumbuzi kwa wakati. Tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuleta. Hakijawahi kutokea kikao kama hiki. Ramani zinazokuja kutoka kama za WMA ni ramani ambazo zinakuwa hazihusishi wananchi wanaomiliki. Hati ya kijiji cha Ndaleta kina hati miliki. Kuna mipango bora kwamba tunapokuwa tunakaa watu wanaongezeka, watu wanazaliana, watoto si wote wanaopata ajira, watoto si wote wanaokwenda mjini, kuna wanaobakia hapa. Leo hii hapa watoto hawana mahali pa kulima. Ukiangalia umati wote huu uliozunguka hapa wa jamii ya Kimasai, wao watoto vijana walikuwa hapa. Wataendelea kuchunga ng'ombe mpaka lini wakati ardhi yao imekwenda? Kuundwa kwa kijiji cha Ngabolo ni njama za ukabila. Nia na lengo ni kuwatoa Waswahili. Kuundwa kwa kijiji cha katikati ni njama za ukabila, kuondolewa Waswahili. Naomba uelewe mheshimiwa, kwa sababu umetumwa na Mheshimiwa Rais kuwakilisha, na amekuwakilisha na amekuamini katika Watanzania milioni 60 na tuliopo, amekuamini wewe. Tatizo letu limekuwa ni sugu. Kuna baadhi ya viongozi wa halmashauri wanalielewa vizuri sana, lakini kwa utaratibu wanakwepa kutoa maelezo sahihi, na hii mbele za Mwenyezi Mungu ni dhambi. Naomba niseme tu ukweli, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji angeweza kuwakilisha barua hiyo na utaratibu kamili na ramani ili uweze kujua sisi Ndaleta tumeminywa, hatuna mahali pa kuchungia, hatuna mahali pa kulima, mashamba yamekwenda, tumekuwa maskini. Akaunti zetu zilikuwa zinasoma, sasa hivi hazisomi. Tulikuwa tunasomesha watoto wengine Uganda, wengine wapi, wamerudi nyumbani wamekaa chini, sababu eneo tulikuwa tunapatia vyakula au maendeleo ni eneo la kilimo, limekwenda limeporwa. Sheria inasema unapoanzisha hifadhi ya WMA, hifadhi ya jamii, kwamba usome mpaka wako na kuelewa ndani ya mwaka mmoja.
Na kilimo, maana mama akilima na baba akilima hana tegemezi lingine. Mama si msomi, usomi wake uko shambani na baba, lakini tumeteseka mwaka wa 10 huu. Mwanangu mkuu wa wilaya na kamati yako ya ulinzi na usalama, ninaomba, niko chini ya miguu yenu, tusaidieni, hatuna pa kwenda. Halmashauri ipo lakini haikutaka kutusaidia. Mimi mama yako unayeniona hapa, nimefika mpaka Butiama nikazuru kaburi ya Nyerere nikiwa ndani ya uongozi wa udiwani, lakini kutetea wananchi. Mimi mama yako sasa sizai, ila kizazi chenu ndicho nachokitetea. Naomba Mwenyezi Mungu, ninawaombeni, niko chini ya miguu yenu, nisaidieni ili niweze kupata maeneo, niweze kupata cha kutia tumboni.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kwanza baadhi ya viongozi katika wilaya hii usiwashirikishe mambo mengi sana ili wakusaidie katika utatuzi wa migogoro ya hii wilaya. Nasema hivyo kwa sababu baadhi ya viongozi katika wilaya hii wamefanya migogoro ya ardhi kama njia ya maslahi kwao. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi mwenyewe hapa nilifanyiwa. Nimefanyiwa mpaka nilitaka niende mpaka kwa na kwa mkuu, na mpaka leo hii bado nina mawazo ya kwenda huko, lakini nitasubiria majibu kutoka kwako nione migogoro hii kama mengi yametatuliwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba niseme mambo mawili tu. Kuna baadhi ya viongozi hasa wa vijiji ambao wanadhulumu wananchi haki. Ukipeleka kesi ofisini kutatuliwa, unaambiwa kalete hati. Wanaenda kuangalia hati ile wewe ulipewa eneo mwaka gani, halafu wanamwandikishia mtu mwingine. Wewe kama ulipewa mwaka 2024 kama hivi, wanamwandikia mtu mwingine hati alipewa mwaka 2020. Hiyo ni kudhulumu wananchi haki, mheshimiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sina yani mmojawapo katika haya, kuna mtaalamu mmoja hapa wa ardhi alisimama, tuliendesha kesi hapa na mtu, nikadai mpaka wa Ndaleta na Olpoponyi iende ikaonyeshwe, lakini yule mtaalamu alifika shambani kwangu pale, yani ramani ya kijiji ikawa napinda pinda tu shambani kwangu, inapinda tu. Nikamuuliza kwa nini ramani inapinda tu shambani kwangu, lakini yule bwana baadaye tulipokuwa wawili akaniambia ukitaka maelezo zaidi njoo ofisini kwangu. Unaona, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba sana uangalie hapa, kuna tatizo.
Tunataka Ramani za huku nyuma kwamba kijiji cha Ndedo kilikuwa kinapakania wapi na kijiji cha Ndaleta kabla huyu Ngabolo hajazaliwa, kwa sababu aliyetoa maeneo ni kijiji cha Ndaleta, na huyu kijiji cha Irkishibo alete ramani yake alikuwa anapakania wapi na kijiji cha Mwitikira kabla ya huyu katikati hajazaliwa, tutapata ufumbuzi. Na ili uamini Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba katika eneo lile la upande wa kule kijiji cha katikati yalitokea machafuko makubwa mwaka 1999, na machafuko haya maskini mpaka mtendaji wa kijiji cha Mwitikira alipoteza maisha, na amepoteza maisha akiwa na kamati ya ulinzi ya usalama ya Kiteto sehemu ile Itolwa kule wilaya ya Kondoa wakati huo kabla haijawa Chemba, na hapo ndio chanzo cha matatizo yote haya. Na tatizo lilikuwa ni sehemu ya katikati, eneo la Lala na kule, wachungaji wa huku walikuwa wanakatazwa kwenda kuosha maji kule, zikatokea vurugu. Zilipotokea vurugu, ikabidi mwenye eneo lile ni mtendaji wa kijiji cha Mwitikira. Sasa kama katikati ilikuwa ni sehemu ya Irkishibo, hawa askari, kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa wilaya aliendaje kumchukua mtendaji wa Mwitikira kwenda kule mpaka aenda kapoteza maisha kama katikati ilikuwa ni sehemu ya Irkishibo? Kwa nini alimchukua mtendaji wa Mwitikira kama kweli katikati haikuwa ni sehemu ya Mwitikira? Mabadiliko haya yamefanywa kimagumashi ili kupora maeneo yetu. Kwa hiyo uanzishwaji wa kijiji cha katikati na kijiji cha Ngabolo ni kuwaondoa Waswahili katika wilaya ya Kiteto. Mheshimiwa Rais, waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais yuko makini katika kutenda haki, lakini hazimfikii habari sahihi. Tuna rais wa kipekee sana, naombeni tumwamini sisi wananchi. Tuna rais wa kipekee kwa sababu hatujawahi kupata rais kama huyu. Sio kwamba yeye anafanya mazuri sana kupita hawa wengine, kwa jinsia yake tu inabeba huruma. Mwanamke ana mambo matatu. Yule ambaye anasema kwamba hawa wakienda shambani watabambikiwa kesi nyara za serikali, wale walipokamatwa walipo boma yake wakateswa zaidi ya masaa mawili, na wako hapa mheshimiwa, ukitaka upate ushuhuda. Watu walichokuwa wameamua walitaka kwenda kule, kwenda kuchoma ile boma kule na chochote kitokee kule, hiyo vurugu. Lakini sisi na viongozi wenzangu tumezuia hilo, lakini bado tunaonekana sisi ni wachochezi. Ziko njama nyingi sana za kuvunja amani zilitaka kutokea, lakini sisi tumezima. Tunasema haki haitafutwi kwa kuvunja amani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa wilaya, kwa mkutano huu tunategemea kwamba sisi uturuhusu tuende mashambani. Hatutegemei tena jibu lingine, kwa sababu WMA wametukuta, WMA wametukuta wakitaka wafanye mazungumzo na sisi huu, na naomba polisi wasitumike kwenye mgogoro huu. Endapo kutatokea uhalifu wa amani waingilie, lakini kama sisi tuko salama watuachie wao na WMA.
Tatu, Ndedo, Makame na Rikiushebor wakaanzisha hifadhi ya Makame WMA. Lakini wakati ule kijiji cha katikati kilikuwa ni kitongoji mojawapo ya vitongoji vya Rikiushi, na Ngabolo ilikuwa kitongoji ya kijiji cha Ndedo. Kwa bahati nzuri tulivyosikia wito huu, na tunajua hoja ambayo itakuja kuzungumzwa ni masuala ya migogoro, tumekuja na viongozi mbalimbali wa vijiji vile. Ni eneo la makazi kwa wananchi wanaokaa kwenye vijiji vitano vya tarafa. Matumizi ya pili ni eneo la kilimo. Eneo la kilimo halisemi nani alime na nani asilime. Ili mradi mtu amefuata vigezo, analima eneo ambalo limeruhusiwa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Lakini eneo la tatu ni eneo la hifadhi na kuchunga kwa vipindi maalum. Sasa kule kama nilivyosema walianzisha mwaka 98, wakaja wakasajili baadaye, na mimi sikuwepo. Lakini bahati nzuri nyaraka zipo. Kwa hiyo mimi nilivyokuja kuwa katibu nilikuta nyaraka, nikakuta jinsi ambavyo walikuwa wanajadiliana, nikaona maeneo yaliyotengwa, na jinsi ambavyo inafanya kazi. Kwa bahati nzuri sana rafiki yangu Mfaume, nashukuru anakumbuka kikao ambacho tulifanya kwa mkuu wa mkoa. Kama alivyoeleza, mimi nilisema kuna watu 200 walifidiwa, labda tu kidogo amekosea, lakini haikuwa hivyo. Nilichoulizwa ni hili swali ambalo amesema kwamba pengine kuna ubaguzi kule, yaani eneo lililotengwa kwa ajili ya kilimo linalimwa na Wamasai peke yake. Mimi nikathibitisha kwa mkuu wa mkoa kwamba eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kilimo kijiji cha katikati, wanalima wakulima wengi, wakiwepo watu kutoka
Tamani tupate uhalali kwanza, uwepo wa mashamba sawa, huenda yalikuwepo, lakini tusaidie basi tujue umuhimu wa nyaraka hizo, tuwe nazo. Mtu atakuwa alifeka, mtu atakuwa alinunua, atakuwa na nyaraka. Lakini kwa kuwa kuna vijiji viko hapa, vijiji vipo, serikali ya Ihami ipo, hata ikigawanywa mara tatu tatu ipo. Watu walipata maeneo kutoka kwenye serikali za vijiji na wenye viti wa vijiji wakati huo wapo, nyaraka zipo, wanatuambia ni kweli, tutaangalia. Kwa hiyo tulikuwa tuna mchakato wa kuendelea kupitia hiyo kitu na timu yangu. Hilo la kwanza, kwamba wakati tunaanzisha WMA inaanza, ni kweli kuna baadhi ya maeneo bila mashaka yoyote, na bahati nzuri nataka niwahakikishie, mimi na kamati yangu ya usalama, bahati nzuri mimi sijafika kwenye maeneo hayo, nitaenda nifike kwenye maeneo yanayozungumzwa kwa miguu yangu miwili, nione ni hapa panapozungumzwa. Nitaenda nifike niangalie, je, ni ya WMA imepita hapa, labda mashamba yanayozungumzwa mkuu wa wilaya yaliyokuwa yanazungumzwa wanayodai ni haya hapa. Nijue ninapofanya uamuzi wa kinywa changu kutamka na kuzungumza na wenzangu, tuwe tumefika kwenye maeneo. Mheshimiwa Rais akiniambia DC ulishafika hapo, nianze kukuna kichwa, nitakuwa nafaa kuwa mkuu wa wilaya hapo. Kwa ni lazima nifike kwa miguu yangu pia nione maeneo yote, kwamba bwana fulani ana eka 300 alizokuwa anazizungumza zilikuwa ni eneo fulani, liwe lina mtu liwe alifanyi chochote, nijue anapopazungumza. Sasa tukibaini bila mashaka kwamba kuna makosa yalifanyika na kuna maeneo mengine yaliwahi kuwa ni mashamba ya watu kiuhalisia, utaratibu uko vile vile tu, kama ni watu wanafidiwa maeneo yao, ikibainika, nasisitiza ikifanyaje? Ikibainika, kwa sababu serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haiwezi kunyonya mtu yeyote haki yake ya msingi. Lakini isipobainika pia tuwe tayari kuyakubali majibu hayo. Na Bwana Mfaume na timu yako na wengine, mnipe nafasi. Baada ya mwezi mmoja kuanzia leo tutakutana hapa. Mimi nitakuja kutoa maamuzi.